Anaitwa Idrisa Kuffo. Ya, mimi mara kwanza natazama nasikiliza manake kwa sio kutazama, ilikuwa mwaka 900 kama na 92 hivi nafikiri. Mechi ambayo Simba alifunga goli 3-1. Nakumbuka magoli alifunga Sani Frazalo Tingisha, Said Nasoro Mwamba Kizota pamoja na Uncle Tom Thomas Kipese. Nafikiri ndo kwa mara ya kwanza mimi serious kabisa naanza kusikiliza na kufuatilia mechi za Simba na Yanga kwa masikio yangu mimi mwenyewe, mbali na zile za kuhadithiwa. Ilikuwa ni dabi ambayo ya kipekee kwa sababu unapozungumzia dabi kwa miaka ya nyuma, kwanza wachezaji wa zamani walikuwa na viwango vikubwa sana, kwa maana vipaji vyao vya kuzaliwa vilikuwa ni vipaji vya hali ya juu, na isitoshe walikuwa wanazingatia sana mazoezi, na ilikuwa ni mechi ambayo tofauti na sasa hivi ni kwamba sasa hivi tunaona mpira mkubwa sana unapigwa kutokana na aina ya walimu pia wanaokuja na mabadiliko mengi ya kifootball. Zamani kwa tunaona individual skills kwamba ule uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini at the team kwamba tulikuwa tunaona vitu vya kawaida sana, lakini kwa mtu mmoja mmoja tunaona vitu vikubwa sana ambavyo hata sasa hivi huwezi kuviona, na hii kutokana na mabadiliko ya mpira. Lakini dabi ambayo haijalishi mtu ana ubora kiasi gani, unaweza ukafungwa na mwenzio hata kama yeye hana ubora huu ambao unaofikiria wewe, kiasi kwamba labda Yanga wanaweza kawa wabovu kwenye ligi hiyo na Simba akamaliza msimu akiwa ni bingwa, lakini kwenye mechi yao ya dabi Simba anaweza akafungwa tena, sipoangana afungwa nje ndani na Yanga ambao watu wengi hawaidhanii. Halikadhalika na Simba ni hivyo hivyo, inaweza kuwa Simba ni ya kawaida sana, Yanga akawa ni ubora, lakini kwenye dabi yao Yanga akapotea na Simba akachukua pointi zote tatu labda nje ndani. Kwa hiyo ni dabi ambayo ya kipekee, lakini pia kuna kipindi timu zinakutana katika mizani zote ziko vizuri, yani Simba wako vizuri, Yanga wako vizuri, kwa maana nje ndani, upande wa kiuchumi, upande wa wachezaji, mabenchi ya ufundi na mechi zitakuwa zina balance, lakini ni dabi ambayo ya kipekee sana. Yani kwa kipindi changu mimi nimekuwa kufuatilia, acha nyuma yangu huko, si ndio? Kwanza kwa upande wa Simba mimi mchezaji wangu bora kwa upande wa golini ni Mohamed Mwameja. Yaani huyu jamaa mimi kwa binafsi yangu mimi toka nimeanza kuangalia huu mpira kwa macho yangu mimi mwenyewe, sijawahi kuona goalkeeper kama Mohamed Mwameja kwa Tanzania hii mpaka kipindi hiki hapa. Lakini pia kuna mtu mmoja kwa Hussein Amani Masha kwa upande wa Simba. Kuna mtu anaitwa Zamoyoni Mogela, alicheza nje, alicheza Simba akacheza Yanga pia. Jamaa alikuwa anamwamini. Kuna mtu Amis Tobias Gagarino kwa upande wa midfield, na kuna mtu anaitwa Athmani Abdalla China. Hawa ni wachezaji wangu ambao mimi nilikuwa nawaelewa sana kwa upande wa Simba, lakini pia kuna fullback anaitwa Alphonse Modesti nilikuwa namuelewa pia, na wachezaji wengine wengi. Kwa hiyo hao ni kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga, Edbill Jonas Lunyamila. Kwa upande wa goalkeeper, kwa upande wa Yanga nilikuwa namuelewa sana Steven Nemes ambaye alicheza Simba baadaye. Kwa upande wa beki, kwa upande wa Yanga nilikuwa namuelewa sana mtu mmoja alikuwa anaitwa Said Nasoro Mwamba Kizota. Of course alicheza kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la midfield, baadaye akaja akarudishwa kwenye eneo la center back. Lakini pia nilikuwa namuelewa sana Sekilojo Johnson Chambua, nilikuwa namuelewa Mohamed Hussein Machinga ambaye amefunga goli nyingi katika historia ya ligi ya Tanzania kwa msimu mmoja, ambaye mpaka sasa hivi rekodi yake haijavunjwa. Of course ni watu wengi sana wako kwenye hizi timu, lakini naweza kukutajia hao wachache. Kuna watu wako, huyu Athman China amecheza na Yanga pia, Hamis Gaga amecheza Yanga pia. Ndio maana kwamba kuna watu wamezunguka huku na huku, lakini wote nilikuwa nawakubali katika viwango vyao. Yeah, matukio yako mengi. Ukisema matukio, kuna matukio ya comedy, kuna matukio ambayo kwa sio comedy, matukio ambayo ni ya serious, kwa maana tukaonesha uwezo mkubwa au vipi. Kuna matukio ambayo nafikiri kuna mechi moja ilichezwa kati ya Simba na Yanga. Nafikiri ni mwaka 93 ama 92. Simba walicheza mpaka half time, walivyoenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, hawakurudi tena uwanjani, wakawa wameingia mitini. Walikuwa washakufa Simba, hawakurudi tena. Nafikiri tukio jingine ni kwenye mashindano ya kombe la Kagame. Pia ikopo ni kutafuta mshindi wa tatu kama sikosei. Yanga hawakuingia uwanjani kabisa mechi na Simba. Hayo ni matukio ambayo kwangu ni common, lakini kwa matukio ya kiufundi kuna mechi moja walicheza Simba na Yanga ambaye Yanga alikufa pale Dar es Salaam kwa goli moja, goli fungwa na Madaraka Selemani. Kuna mtu mmoja anaitwa Method Mogela, fundi, miongoni mwa mafundi ambao niwahi kuwaona. Yaani AK yake alipewa fundi. Jamaa alifanya tukio moja la ambalo sitakuja kulisahau. Ulipigwa mpira ambaye ni shuti ambao kwa mguu tu control ilikuwa ni kazi, lakini jamaa control kwa kichwa na mpira ukasimama katika eneo hilo hilo, na nikakiri kweli jamaa alikuwa fundi. Kwa ni baadhi ya matukio ambayo niliwahi kuyaona. Dabi sasa hivi inaniongeza nyingi. Dabi sasa hivi inaniongeza nyingi. Kipindi hicho kuna tunashuhudia ligi ambayo haina udhamini, kuna tunashuhudia ligi ambayo haionyeshi kwenye TV. Zamani mechi ya Simba na Yanga inachezwa leo Dar es Salaam, kesho inaletwa mikanda huko Dodoma ya VHS ile, mnakaa mnaangalia kesho yake. Kwa hiyo wakaja ITV nafikiri baadaye ndio tukatangaza kwenye tamasha la michezo, lakini mechi ile ikachezwa Jumamosi kwa sababu kipindi cha tamasha la michezo ilikuwa Jumapili. Kwa hiyo mnasubiri tena Jumapili mnaenda kuangalia, na kwenye ITV mko hamwangalii mechi nzima, mnaangalia highlights vipande vipande. Lakini kwa zamani kwa inachezwa mechi leo Dar es Salaam, watu wanarekodi mkanda VHS ya video, mikanda mikubwa kipindi kile, unaletwa kesho yake ndio inaonyeshwa kwenye majumba ya video ya majumba ya sinema yale, inaonyeshwa, mnalipia kama ambavyo movie nyingine inaonyeshwa, mnaenda kukaa mnaangalia. Kwa hiyo unakuta ile vibanda umiza quality ambayo tunaiona sasa hivi hatuoni Kipindi kile, kwa sababu wanachukua katika kamera ambazo zikopo ni za kawaida kama hizi, mtu anachukua tukio la harusi na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba dabi sasa hivi inaniongeza nyingi. Kwanza tunaangalia quality kubwa, tunaangalia kupitia Azam TV, kuna mambo mengi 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 ambayo tunayaona tofauti na kipindi kile, lakini pia ligi imekuwa na mdhamini, kuna pesa nyingi zinapatikana kwenye ligi tofauti na kipindi kile. Of course mpira wa zamani watu wamecheza kwa sifa sana kuliko pesa. Sasa hivi mpira una pesa nyingi lakini umekosa sifa. Ndio vitu ambavyo vinaonekana sasa hivi dabi imekuwa. Ya, dabi itakuwa ni nzuri kwa sababu unajua hizi dabi pia kama unakumbuka kuna kipindi cha katikati hapa Yanga dominate ligi kwa takriban miaka 3 na akachukua ubingwa miaka 3 mfululizo. Lakini unaiangalia Yanga ile ambayo iko kocha Hans van der Pluijm, Yanga iko chini ya Manji. Ukiangalia Yanga ile na ukiangalia na Simba ile, Yanga walikuwa na quality players wengi kuliko Simba. Na ukiangalia hata kama upande wa kiuchumi, Simba alikuwa anayumba kiuchumi, Yanga alikuwa yuko vizuri. Unakumbuka Simba ambaye kwenda kucheza mechi mpaka Mlijo Kondoa kuchangisha pesa. Lakini kipindi hicho Yanga akaweza kuwa mabingwa mfululizo mara tatu. Ikaje ikageuka. Yanga wakaja kwenye kipindi cha kutembeza bakuli, Simba wakawa na pesa, wamedominate ligi kwa takriban miaka 4 mfululizo. Lakini unazungumzia dabi ya kipindi hiki, Simba wako vizuri kiuchumi, Yanga wapo vizuri kiuchumi. Simba wana timu nzuri, Yanga wana timu nzuri. Kuna watu of course wanasema labda Simba ni mbovu, lakini mimi binafsi yangu siamini kama Simba ni mbovu, kwa sababu kama Simba ni mbovu leo hii tusingeona Simba anapiga hatua kwenye mashindano ya kimataifa. Kama ni mbovu, tusingeona Simba anakuwa nafasi ya pili kwa maana nyuma ya Yanga kwenye ligi kama ni mbovu. Kuwa nafasi ya pili sio kama wewe uwezi, kuwa nafasi ya kwanza sio kama ni bora kuliko watu wote ambao kwenye ligi kwa muda huo. Inawezekana katika namba za kimpira, lakini bado ubora wa Simba mimi naamini bado upo na ubora wa Yanga upo kwa kipindi hiki. Lakini naamini kabisa kwamba tumekutana na Simba Yanga ambayo haitembezi bakuli tena na Simba ambaye haiendi kucheza mechi Mlijo kuchangisha pesa. Tumekutana na timu ambazo zote zina nguvu kiuchumi, zina nguvu kwenye upande wa wachezaji kwa maana quality ya wachezaji na mabenchi ya ufundi yote ni bora. Yaani kila kitu kipo bora kwa timu zote mbili. Kwa maana ni dabi ambayo inakuwa ni tofauti na dabi za kipindi cha katikati iliyopita. Ni dabi moja ambayo itakuwa ya kipekee. Kimsingi katika mechi za dabi za hivi karibuni Yanga amekuwa amefanya vizuri sana dhidi ya Simba kuliko ambavyo Simba alivyofanya vizuri dhidi ya Yanga. Na mara ya mwisho kwenye mechi ya Ngao ya Jamii Yanga alipata ushindi wa goli 1-0, na mechi Simba ambaye alishinda ya mwisho ilikuwa ni mechi ya FA finali kule Kigoma. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni mechi ya aina gani. Yanga watakuwa wanaingia kutaka kwenda kuendeleza kile walichokifanya kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Simba wanaingia kutaka kwenda kuvunja ule mwiko na kuweka historia yao nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni aina ya mechi ambazo ukiangalia kwa idadi kubwa mpaka leo kwenye upande wa ligi Yanga kamfunga Simba mara nyingi kuliko ambavyo Simba kamfunga Yanga. Simba wana mpango wa kupunguza lile gap kuhakikisha wanakwenda kuwa sawa ama kuzidi kabisa. Kwa hiyo ni aina ya mechi ambayo itakuwa kiufundi. Naweza kusema kwangu mimi ina balance. Nimewafuatilia Simba na Yanga wote jinsi wanavyocheza kwenye mechi zao za mwisho za ligi. Ni timu ambazo zinacheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unaona kama wanapoteana. Ukiangalia Yanga wamecheza mechi na Simba, wamecheza mechi na Geita, si ndio? Kipindi cha kwanza Simba walicheza vizuri, kipindi cha pili Geita wakaja wakaushika mchezo. Yanga walicheza mechi na Namungo kama uliona, Yanga wamecheza mechi ya juzi na Mbeya Kwanza, kipindi cha pili Mbeya Kwanza wakaushika mchezo. Ni timu ambazo zote mbili kipindi cha kwanza wanacheza vizuri zaidi, lakini kipindi cha pili wanapoteana, na hata wanapocheza timu ndogo kipindi cha pili zinakuwa ni bora kuliko wao. Kwa hiyo unaweza kuona matatizo yao ni kama yanafanana, ingawa kwenye swala zima la game plan kwa walimu wao na mifumo yao na system of play bado zinakuwa zinatofautiana, lakini kimsingi aina ya matokeo yanakwenda yanafanana kutokana na aina ya uchezaji inakwenda yanafanana kutokana na timu zote zinagawana vipindi. Zinacheza vizuri kipindi kimoja, kipindi kimoja wanacheza vibaya. Kitaalam naweza kusema kwamba kwa upande wa Simba wamekuwa na mistake nyingi sana kwenye eneo lao la ulinzi, na mimi binafsi naamini kabisa kwamba hawakuwa vizuri kwenye eneo lile, japo watu wanaamini Simba wamekuwa vizuri. Kibinafsi yangu nilikuwa nikiangalia naona bado, lakini kukosekana kwa mtu kama Tadeo Lwanga ambaye anakuwa mlinzi wa kwanza nyuma ya walinzi wanne wa kwanza, nafikiri baada ya kukosekana kwa Tadeo Lwanga mistake zimekuwa nyingi sana kwenye upande wa defense line ya Simba. Lakini kwa upande wa Yanga anarudi Khalid Aucho na wengine wote wako vizuri. Nafikiri tunaenda kuona dabi ya kiufundi zaidi na ya kimbinu zaidi. Yeah, hakuna mechi ya Simba ambayo ilishawahi kuzungumziwa, yani tuseme unaipa wepesi kabla ya mchezo wenyewe. Mechi zote Simba na Yanga wepesi ama ugumu unaenda kupatikana ndani ya mchezo wenyewe. Kimfano Yanga anafungwa goli 5 na Simba. Ikopo nafikiri mwaka 2012 kama sikosei. Ni mechi ambayo hakuna mtu alikuwa anategemea kwamba Yanga anaenda kufungwa zile goli 5 na Simba, na kila mshabiki wa Yanga alikuwa anaamini mechi ile Yanga anakwenda kushinda, lakini Yanga alikotokea mchezo kama mwepesi zaidi kwa Simba. Simba kashinda goli 5. Nakumbuka pia 1994 Yanga alifungwa goli 4 na Simba, goli 4-1, kipindi cha kiongozi wa Yanga kwa George Custom Pondela, ambaye yeye alimfukuza mfadhili wa Yanga kwa Abbas Gulamali kutokana na conflict ambazo zilikuwa baina yao wawili. Lakini Gulamali ndio kwa mfadhili wa Yanga na wachezaji walikuwa wanasimama upande wa Gulamali. Baada ya Gulamali kufukuzwa, wao kwa wameleta kama Kuiuza ile mechi ama kucheza chini ya kiwango. Baada ya hapo, kama unakumbuka Yanga, historia Yanga inaonyesha kwamba Yanga walishia kufukuza wachezaji wote na wakaunda timu inaitwa Yanga Yoso. Ndio sababu iko hiyo. Yanga alifunga goli 4. Lakini ukiangalia hiyo mechi kabla ya kuelekea hiyo mechi yenyewe hakukuwepo na dalili zozote za kwamba zinaonyesha kwamba Yanga wanaweza kucheza chini ya kiwango, na mpaka leo ukiangalia kwamba kucheza kule chini ya kiwango ama kufunga goli 4 hakuna sababu za msingi na za wazi ambazo zinaonekana kabisa kwamba Yanga waliachia. Sababu za msingi na za wazi wana Yanga walizidiwa kiuwezo, lakini kabla ya mechi hakuna mtu alikuwa anafikiria kitu kama hicho kilikwenda kutokea ndani ya mechi. Kwa hiyo mechi nyingi za Simba na Yanga hazitabiriki, kwa maana wepesi wake ama ugumu wake unapatikana ndani ya mechi yenyewe, na ndio maana tunashindwa kutabiri. Lakini mechi nyingi za Ulaya unaweza kuangalia ubora wa kikosi cha mtu na ukatabiri na kaenda katokea kama yale yale. Lakini nimekwambia mechi za Simba na Yanga mtu anaweza kawa mbovu na akapata matokeo dhidi ya mwenzie. Kwa hiyo ndo ugumu unakuja hapo, na ndio maana tunashindwa kutabiri zile mechi.
Wewe unaweza ukajaribu leo?
Hapana, sijawahi na siwezi kufanya kitu kama hicho.